Na St Anne's Mumias kutoka mkoa wa Magharibi imechaguliwa kuwa kituo bora cha watoto wachanga katika mashindano ya kitaifa ya uhamasisho na filamu. Sehemu hii ni tamasha itamalizika siku ya Jumamosi, wakati kategoria nyingine zikiendelea katika chuo kikuu cha Embu na shule ya Kangara. Katika kategoria ya michezo na uimbaji, St Anne's Mumias waliibuka washindi wakifuatwa na Mtwapa Elite kutoka mkoa wa Pwani. Shule ya Liguana kutoka mkoa wa Nyanza iliibuka nafasi ya pili, huku shule ya msingi ya Kericho kutoka Bonde la Ufa ikichukua nafasi ya kwanza ya mshindi wa pili, wakifuatwa na Kimberley kutoka Nyanza kama mshindi wa pili. James Indimuli, katibu mtendaji wa mashindano hayo ya kitaifa ya uhamasisho na filamu nchini, alibainisha kwamba wawakilishi wa hafla hiyo ambayo itafunguliwa na waziri wa elimu ya kwanza na naibu wa rais Rigathi Gachagua siku ya pili.
Festival. The children were very talented. The attempt was very good. The competition was very high, but there was a challenge of teachers giving children scripts that do not reflect the mind of a child. So that was a major challenge, but not with many cases. In many cases, there's a very good attempt at costuming, but I think there's overexcitement about props. So some of the props were too heavy for the children, and then they had to have many people helping them to set up the stages. Otherwise, it was a good festival, very enjoyable. We enjoyed ourselves as adjudicators. Many of the children were enjoying themselves, and I do hope they listen to the comments that we gave them.
Polisi katika eneo la Kitengela wanamzuilia mzee mmoja wa kanisa.